So vile tumegrow, sisi tumegrow tukiona watu wanatuchukia.
So tumefika kwa crowd.
So si vile tunaishi maisha yetu kama bruto. Yaani ikifika ni mahali si hatutambuangi.
Ukileta ujinga tunakutoa nduchi, tunakuinua.
Sasa sasa hivi nikitoka pale ukileta ujinga, sijuangi ati oh.
Tunakuinua mbaya sana.
So imewa harden. Hiyo wasee kuwachukia imewa harden.
Imetuhandle. Imetuhandle.
Una
Ushipika na njaa wewe. Ushipika na njaa hivi ukakaa hivi.
Andi mdomo inanuka.
Hadi mdomo unanuka.
Nishaipewa na njaa mpaka nikaenda kuishi church.
Advice naweza ambia mtu anaangalia saa hii. Usirudia ex.
Mimi I thought alikuokolea.
Hakuna. Usirudia ex bro.
Wana.
Miraa pale Meru ile ni kama cash crop.
Hiyo ndio.
Unajua kama una sandraka kanisani unapeleka miraa
Napeleka mira.
Kwa priest.
kabisa kwa kanisa. Hata kwanza
Mapriest wanachoma.
Hata ukiwa
ukiwa pale, si unaona kama sasa miraa, si huyu ndiye ameleta miraa yake.
Ah. Ah.
Akakuja hapo miraa ikiwekwa hapo unaambiwa inaanza 500.
nasikia na usadao.
Unasikia inaenda dhau, inaenda mpaka hata ngiri 5. Unaelewa?
Auction.
Unaona Kristo amevaa pale anasema nitachukua na ngiri 5.
Miraa. Priest akiwa pale.
Ah.
Wewe ni Kristo huyo.
Unajua kwa nini?
Oh, wewe umeleta miraa kama sadaka.
Kama sandaka. Na unajua
So priest ana auction.
Tuseme sasa si nimeleta ile miraa kama sandaka.
Ah. Eh.
So vile nimeleta pale, so unasikia MC anaamka anasema ndio hii miraa hapa 500.
inauzwa 500, mimi nasema sawa na
So
Welcome back. Hapa tuko Your Stories with Stema G, na kama kawaida tuko ndani ya Red Musikk Studios, na vile si ufanya tuna host wageni wanatuambia stories zao, tunala nazo tukienda tukiendanga, au sio manze? Na wale mmesubscribe manze, tunashukuru. Wageni pia tunawakaribisha. Make sure mna comment, mna share ndio tupate ku grow, ni au sio?
ndio hivyo.
Mko fiti?
Sisi tuko poa bwana.
Yeah.
Tunashukuru Mungu. Bana.
Ah, fiti sana. Sasa nataka tutumie mic alafu ndio tuanze story. Unajua sasa nyinyi mnafanana, sijui niwasalimie. Mko fiti ama uko fiti?
Uko fiti. Huyu ni mmoja huyu.
Hata ikifika mahali uniulize mtakuja, mimi nakwambianga nitakuja.
Ah.
Nitakuja.
Nitakuja.
Na maanisha tutakuja. So sijui kusema hivyo.
Hiyo tu.
So nyinyi ni mnajiidentify kama mtu mmoja.
Hiyo tu. Mtu mmoja.
Hivyo.
Ah. Hiyo ni fiti.
Bana.
Sasa nataka mjiintroduce one by one ndio tuingie story yenu.
Yeah.
Bana. Okay, mimi naitwa majina iko kwa Hindi naitwa Kenneth Mutabari. But inafahamika kama Lasty.
Last.
Na Lasty.
Lasti mimi naitwa Isa Mwirigi. Wananiita sana Isa ama J.
Lakini kwa industry tunafahamika kama M Square. Sisi tunafanya muziki.
So Kenneth na Isa.
Isa
Alafu jina yenu ya usanii ni
M Square 254.
M Square
M Square
254.
254.
254.
So hapa kama kawaida mimi nitakuwa na maswali hapo. Eti unajiita Lasty?
Lasty.
Why? Wewe ni last born?
Mi last born.
But unaweza kuwaje last born na mko
Okay. Yani tuko twins lakini yeye ndiye alinitangulia yani.
mko twins? Alikutangulia na sekunde ngapi? Alitangulia na dakika ngapi?
Hiyo ni ngumu.
Hiyo labda tuulize mama.
Itafaa muulize sasa ndio tujue ako how old for how many minutes ama ilifika 1 hour.
Bana, si ndio?
Au sio?
Kweli.
Lakini yeye alinitangulia. Ukimwangalia kidogo utaona hata ndevu zimemeamea yeye ako na mwili.
Zako bado zimenini? Je, hiyo dakika kichache yenye ulichelewa.
Amekuwa na mwili mkubwa. Bana.
Hiyo dakika kidogo.
Ukimwangalia mwili tu itakwambia kuna, ukiangalia vizuri utaona kuna ka different kidogo tu.
So kwenu nyumbani wewe umekuwa treated kama last born? Ama mko na watoto wengine afterwards?
Si mimi ndo last, si ndo last born yani.
Wow.
Kwa familia ya watu 5, msichana mmoja
Kwetu tumezaliwa watano.
As in watano ama mama amezaa mara nne watoto watano? Ama kuna another set of twins?
Wenye wanatufuata ni watatu. Kuna mandugu wawili na sister, alafu sisi sasa.
Oh, wenye kwa mbele yenu.
waliotangulia.
Wako mbele yetu sasa.
Oh, ndio toto mkakuwa watano. Na hiyo experience inakuwa aje wakati sasa nyinyi ndio last born alafu nyinyi ndio twins? Wale
Mzee ni hard. Mimi naweza sema juu vile tumegrow, tumekuwa yaani tuseme tu, sisi sema ni kuchukiwa, lakini ile watu tunafananaje nini? Yaani sisi tumekulia mazingira ngumu, hata
Hiyo within family ama within the neighborhood?
Ni
neighborhood, lakini kwa familia wametukua wewe ni upendo, wametupenda, lakini kwa watu juu
Ni ngumu.
Watu wana nini?
wewe unakuta tu watu wanafanana aje tu, wanaunganisha vichwa, tu tunafanana aje? So tumekuwa tuko
Mko watoi.
Kwa hata watu wawili.
watu hii, so sisi tumekuwa yani
Kile kama mtu anakuchukia.
Ala.
Ushaelewa?
Si mimi tatu watu wanapendanga twins.
Si vile. Hata shule walimu walikuwa wanachukia sana. Wanasema wanajifanya ndio wanafanana hawa.
Ah.
Unashangaa wewe uko class 4, mwalimu anasema mnajifanya eti.
Mpaka inakufanya wewe mwenyewe unajiona kama laana vile, unasema "Sisi bwana tuko twins bwana, mbona watu wanatuchukia?"
Unashangaa. Na sisi tulikuwa
Ala, mimi najua watu wakiona twin wanakuanga excited.
Inalingana.
Ah.
Na tuseme kama unajua unajua tuseme kama wakati sisi tunanguru tukiwa high school tulikuwa tunacheza ball.
Haya. Utasongesha mic karibu hivi at least ni. Ah.
Na si ile kubahatisha, yani kujua ball tulikuwa fiti.
Eh. Mlikuwa fit ball. Oh.
So unapata, so mimi nilikuwa na mtu hata na miss ball nashangaa like lazima ni panic nini. So watu wanakuwa wanachukia, wanajifanyanga, wanajua nini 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 nini.
Oh.
Ushaona eh?
Eh.
Like kwa sisi ni watu wale hata shule kama hata ni strike sisi tukiamua wewe tunafanya hivi, yani watu lazima tusupport.
Ah. Watu wanawasikiza.
Lazima tusupport.
Haturudi nyuma.
Unaona eh? Yaani tukaanga watu wanatufuata, lakini sasa unapata bado kuna watu wengine wako wanawachukia, kuna mahaters unasikia ati wanawapa nyinyi
Eh, bado kuna maheras. Mm.
Ndio mnapanga, nyinyi mnasema, wanafuata.
wakiwa mnafuata nini nini. Ushaona eh? Yaani kwa sababu unachukiwa chukiwa hivyo.
Ah.
So tumetoka shule, so vile tumegrow sisi tumegrow tukiona watu wanatuchukia.
So tumefika kwa ground.
So sisi vile tunaishi maisha yetu kama bruto. Yaani ikifika ni mahali si hatutambuangi.
Ukileta ujinga tunakutoa nduchi, tunakuinua.
Hata sasa hivi nikitoka pale ukileta ujinga,
Yaani tunakuinua mbaya sana.
Ah.
sijuangi ati oh.
So imewa harden. Hiyo wasee kuwachukia imewa harden.
200. Imetu 100. So huko kwa ground inakuwa sisi
Metu harden mbaya sana.
Mm.
tunaambiana, yani ni kama kulipiza vile, yani tunasema yani yeyote anapita, yani mtu yeyote atapita, yani kwa nini zetu, kwa randa zetu, tunaona huyu mtu ni mkosaji.
Ah. Ah. Mnapeta na yeye.
Huyu mtu ni mkosaji mbaya. Kwa sababu ya zile machungu unakaa kusema watu
Eh, kwa hiyo ni mtaa gani mmegrow? Niko curious. Mlizaliwa wapi?
Sisi tumezaliwa tu Meru.
Tumezaliwa Meru.
Nairobi.
Nyinyi wase wa Meru. Meru wapi?
Meru, ukienda Maua kuna place inaitwa Muthara.
Kianjai. Eh, najua.
Na Kianjai. Sasa ukiwa Kianjai unatumia kitu kama
Kianjai.
Eh.
30 bob kufika mtaani.
Tumetoka Tigania East.
Najua Mdhara. Hiyo njia naijua mpaka Kangeta huko chini.
Unajua Muthara? Sasa tumezaliwa Muthara pale sasa.
Tumezaliwa Mdhara.
Eh, ukipanda unaenda Lari. Ah.
Lakini tukakuja mjini, tumekaa mjini.
So nyinyi wase wa Tigania East.
Tigania East.
Tigania East.
Mko na hasira kama ya Mburu wa Mburu. Anaitwa Mburu wa Mburu.
Buraburi.
Mpuraburi.
Ah.
Hiyo mpya kwetu.
Huyo ni mtu wenu.
MP yetu hiyo.
Ah, unamtambua sana.
Bana.
Okay. Ni watu wa Meru.
Yeah.
Meru ikoaje? Meru siku hizi imekuwa a hub of entertainment.
Meru bana.
Kuna sherehe huko.
Kuna sherehe huko.
Kuna club kali kali hapa zinajulikana.
Sana.
Ma clubs huko kadhaa kadhaa.
Mm.
Bana.
Okay. So mmegrow Meru, mmesomea Meru.
Nimesomea Meru, nimekuja Nairobi nikiwa 17.
Mm.
Nikuja Nairobi hatukuwa na ND.
Mm. So high school mmemalizia Meru.
Ni school tumemalizia Meru. Vile tu nakumbuka tulimaliza shule ilibidi ingi, yani tutorokange hivi.
Oh.
Toroke hivi.
Juu nilikuja ni
Mliepa Ocha.
Kuna mtu
about kufanya exam.
Mm.
So tulifanya exam 2017, sisi tulikuwa Matiang'era.
Mlikuwa shule gani?
Kwa nasomanga shule nyingine hapo, ilikuwa ni school tu, ilikuwa home karibu hapo.
Oh.
Sasa vile nilimaliza shule, kuna jamaa tulikuwa
Ulimaliza ama mlimaliza same time?
tulimaliza at the same time.
tulimaliza.
Eh.
Ushaona eh? So vile tulimaliza, madha akatuambia, sasa kuna jamaa tulikuwanga tumemblanda na tulikuwa
Mm.
Tumegonga kazima.
tumegonganga wakati fulani akazimanga hivyo vita.
Vita. Mm.
Lakini mzee mtu ako almost 40s huko na hiyo okay, ilikuwa nakumbuka ilikuwa 2015.
Eh. Mm. Alifanya nini mkamchapa? Mm.
So tarehe 25 vile masherehe sherehe mko walevi.
Eh. Mm.
So ikafika place fulani kulikuwa na beshte yangu, tulikuwa tunaingia naye mtaani.
Mm.
Tunaenda na mmoja tu tulale, asubuhi utaamka uende.
Mm.
So wamekosana jamaa fulani hapa.
Mm. Mm.
Jamaa
Huyo boys wangu akakaliwa, amepigwa, amepigwa, akiwa amepigwa akasema, akaniita jina akaniuliza, man mnangoja nikufe.
Mm.
ikabidi tu lazima tumuulie.
Bro, ikabidi aingie.
Mm.
Akachafua majamaa mangumi mangumi, jamaa vile aliamka ndio alikuwa anatuogopa. Yeye alitoka mbio akaenda akakuja na huyo kasini yake.
Akaishia.
So kasini yake alikuwa mtu atambuangi, huyo atakuwa anaweza ua.
Mm. Mm.
Ukileta ujinga na kuvaa.
So sisi tukakimbia kukimbia, lakini sasa ni walevi.
Mm.
So akafikia huyu. Vile alifikia huyu alikuwa amebeba ndaga hiyo siku.
Mm. Mm.
Kaitoa. Ile inakuanga njeshi ile unaiona, akaitoa.
Ah.
Jamaa akamwambia hizi mimi ndo natengenezanga.
Ah.
Mimi ndo natengenezanga hizi. Kwa hivyo utulie, uiweke chini nikushughulikie.
Mm.
Bro akakataa.
Mm.
Lakini nikaangalia nikaona huyu mzee alaya anaweza fanya bro mbaya.
Mm.
Mimi ninamkanga na mawe. Nimpiga hii chini.
We.
Sasa alikuwa na crew yake nyuma inakuja ikimfuata.
Ah.
Crew kufika pale tulikuwa, crew ikaanza
Ah.
Ikakuwa sasa hawatufukuzi
kumuita jina. Fulani.
Oh, kuita huyo mtu.
tena. Bwana, kwani kumekuwa
So unajua mshapata
Oh,
aje?
mtu wenu chini.
wakashtuka juu amefaint hapo.
Ni aje bwana?
Eh.
Ai.
So hakuna kufuata.
Eh.
Tushughulikie mtu wetu. Lakini mimi vile tu Rosa anacheka, tunafika mtaani.
Mm.
Nikatulia nikamwambia vile huyu mzee nimempiga.
Huyo jamaa ameenda. Sasa tukashtuka.
Kuna vile ame. Oh, mkaanza kuogopa sasa.
Nikaamsha madhe, mimi ni mzee amelelewa na madhe sana, mfadhe alifariki 2014 hapo.
Iza iza.
So hiyo time nilikuwa na madhe, nilikuwa nimembebea sonda hiyo siku, nikampea sonda lakini simwambii. Nikatulia, hakuna usingizi. Ilikuwa saa 8 hapo, imefika asubuhi. So asubuhi nikaanza kupiga piga simu, majamani aje, hebu ulizia fulani yako aje, ulizia fulani yako aje. Jamaa akatuambia alipelekwa hospitali lakini haongei.
Wow.
Ni aje. So ikabidi nikalisha madhe chini. Sisi tumekuwa wale watu tunaambianga madhe ukweli. Hata kama nimemblanda, namwambia mimi
Tumechoma.
Wacha tumefanya mbaya.
nimemblanda.
We are wanted in the community.
Tunamwambia tu kweli.
Namwambia ngo kweli ni home tu.
Hiyo vita ilikuwa wapi?
Hiyo area home tu.
Oh, yeah, nini? Huko Mdara.
Ka town hivi kwa town kwanza.
Wow.
Tukakaa chini nikamuelezea, akaniambia sasa mimi nawapeleka juu mnaniambia ngo kweli. Acha nitoke nisikizie kunaenda.
Yeye mwenye oh, aenda asikie.
Ai, akarudi akatuambia ni kubaya huko.
Mnatafutwa.
Ai, inasemekana jamaa ako hospitali haongei. Kulikuwa na mahindi hiyo time, kulikuwa kumelima mahindi ni kubwa.
Kubwa.
Akaniambia sasa nyinyi mnajificha huko kwa mahindi. Kama ni chakula nikikuja hapa nitakonga konga hapa, mnakujia chakula ndio niwasafishie
Wa.
Rara.
Nasafishie rada.
Na walikuwa wanawakujia bado kuwatafuta.
Majamaa wako huko wanasema hao tutawaendea.
Sema hao ngoja.
Au tutawaendea. Unajua jamaa alikuwa na timu yake. Alikuwa na timu yake tambuangi. So tukakaa tukakaa. Siku ya kwanza ikaisha. So unajua ulali kwa nyumba pale kwa mahindi pale ndio
Sasa unajua
Ndio mnalala usiku.
hapo ndio unatulia bana.
umetulia hapo usiku unaogopa bwana.
Yeye watu wa Njuri Ncheke, eh?
Alafu sasa uzuri huyu jamaa ndamu ilitoka na sikio. Unaona?
Hiyo sio uzuri.
Yaani niseme ndio maana hakukufa.
Bahati hiyo ndio maana kukufa.
Maana hakukufa.
Oh.
Si wenyewe tulijua huyu mzee ameenda.
Si tulijua mimi anaenda.
Lakini tukaambia dramu
Lakini ile internal bleeding ikakuja bahati nzuri
Oh.
ikapata sikio.
ikapata sikio.
Oh.
Hiyo nilikuwa bahati.
Unaelewa? So sisi tunajua huyu mzee ameenda, wallahi
Jamaa angekufa.
Oh, so alikuwa na bleed ndani.
tumeua mtu.
Tukasikia jamaa amebleed na sikio sijui nini, after siku 3 4 tukasikia jamaa ameongea.
Inatoa dramu.
Na ametumana amesema
Mnasikia kutoka kwa mahindi.
nasikia amesema tafuteni bastola sasa.
Tukaambiwa huyu amesema bebeni bunduki.
Aliamka tu na kusema tafuta wale wasee.
Akasema mimi nitaua mmoja.
Alisema mimi nitakuwa mmoja mmoja, nataka kuwa mmoja akizunguka huko.
So ikabidi mtoke Meru.
So ikabidi, so since 2015 tulikuwa form 2.
Oh, mko chuo bado?
Tuko chuo. So tumechapa mzae.
Na mmechapa mzae?
So yule jamaa vile alikuja, tukaenda kumbembeleza, mamangu akaenda kuongea na yeye, lakini jamaa akadai ndoo mingi.
Oh, alidai how much?
Akadai mimi nataka 50,000.
30,
Alisema
Ah, ja.
50,000.
Na mko kwa
50,000.
Kuongea naye akasema mwisho 30.
mtu baba. Hata school fees si 50,000.
Akasema 30.
Mamangu akasema wewe kwani ni watoto unaua, ukitaka ua.
Mamangu akamwambia wewe. Mamangu atambua kwamba wewe kwa vile itakuwa.
Huo mmoja.
Wewe ua.
So ikakuwa sasa solution hapa ni tuhamie shule ndio lazima tupitie hapo kwao. Tukakaa tukakaa, lakini nikamwambia madhe nini? Sasa nilikuwa na kasini yangu alikuwa anajitambua. Akaniambia asubuhi na wapite hapa na wachukua, tunaenda shule na tukitoka na washika mkono tena tunarudi.
Tukirudi. Tuone ni aje.
Mpaka malize.
Oh, sasa madhe atakuwa anawasindikisha.
Jamaa wangu, kuna jamaa kasini yangu
Oh, boy wako.
Kasini yangu sasa tulikuwa tunasoma naye bado.
sasa. Kasini yangu.
Sasa yeye ndio security.
Lakini mbigi.
Lakini mbige atambui, ananiambia huyu jamaa nitamuonyesha. Mimi nikakuwa na ile confidence, nikamwambia bro ni aje hakuna kuhama.
Anaitwa nani huyu kuzo?
Lazima tuelewe.
Anaitanga Wilson. Anaitwa Kaberia. Nakumbuka sana best yangu sana.
So aliwasindikisha.
Alikuwa form 3 na sisi tuko 2.
Oh.
So 2016 niko form 3, ako form 4. Tukasukuma tukasukuma. So si jamaa nitawapata huko.
Huyu mtu akasema wacha kwanza hao wasio wamalize shule. Kundi la mwanafunzi hapa ni ngori. Wacha hao wamalize shule.
Ngori. Utashikwa na serikali.
So sasa tunakuja tunaambia huyu mzee amesema acha mmalize shule.
So tunangoja.
Sasa yeye mwenyewe amepona, ameanza kuwatafuta yeye mwenyewe.
Akasema na hata tukipatana anatushia anamwambia sina haraka.
Anasalimia mko poa? Sina haraka, nangoja tu mmalize shule.
Sina haraka.
Malize.
Haina shida.
Kumaliza shule sasa.
Toroka.
Hakuna mtu unaona.
Mlimaliza exam na kupanda basi.
Hey, we.
Ken Silver, mlikuja na Ken Silver hapa.
Ndio sasa. Ndio hiyo sasa.
Kesho yake Ken Silver. Nairobi pub.
Ndio tukajipata sasa.
Hakuna kwenda uja, unaenda nyumbani wewe.
Haya, hakuna hiyo.
So Nairobi mlikuwa mnakuja kwa nani?
So tukakuja Nairobi, kuja hapa Pipeline kwa sister yangu.
Tukakaa mpaka kwa sister yangu.
Tukakaa.
Nikaenda
Wanted. Mko hamwezi rudi mtaa.
Tuko mtaani wewe sirudi.
huko huwezi rudi.
So nikaona sina ID mtaani, nikamwambia mbona aje na sisi mbona tulikuwa tunajitambua. Wewe tupika piga mbona tukiona vile inakuwa. Tukatafuta tafuta club mtaani, nikakuwa naendanga South B kucheza pale.
Mpira huko.
Nikacheza cheza pale, nikakuwa na ile tulikuwa na passion ya ball. Niache hata ball na saliba. Nikaona pale ni kama hakuna kusaidika, nikaenda Kayole nikapiga piga, lakini nikaona ball inatupea njaa manze.
So nyinyi wote wawili mko game.
Tuko
So namba gani unacheza namba gani
Game tu.
nilikuwa nacheza namba 10 ama wing zote niko fit.
na huyu?
Mi striker.
Huyu ni striker huyu.
Oh.
Mdadili kabisa.
So nikabidi tu post ball, lakini nikiwa shule nilikuwa naambia bro, mimi lazima nikuwe celeb.
So nikicheza
Mkaona bora ilete useleb.
hii italeta uselem ni aje?
Inawachelewesha.
Nikamwambia sasa bana hii njaa nini nini? Unajua hii mpira bana inasumbua.
Acha kwanza tutafute kazi bwana.
Ni aje tutafute job kwanza, kutafuta mboka.
Asol sasa.
Nikamwambia aje asi tunaweza ingia kwa hii game ya muziki ama ni aje?
Siku moja ulikuwa unapanda matatu kwa msanii panda, ulikuwa mimi nilitobonga masikio nikicheza tu ball.
By the way, nilikuwa nimepin.
So amepiga, msanii msanii msanii.
Msanii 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 panda panda gari.
Huyu akaniambia huyu msanii, na hii usanii
Msanii
Hiyo jina luku ni ya usanii.
kila mtu anatuita ndugu ni usanii bwana.
bwana. Ni aje tunaweza jaribu hii kitu. Bro akaniambia "Ah, hiyo nayo mimi siwezi."
Hiyo nayo hapana.
Akakataa, akaniambia haiwezi.
Ai mambo ya muziki aje bwana.
Tukakaa wiki kama mbili tena anakuja ananiambia ni aje? Nikioira, yeye alikuwa mboka, mimi sikuwa mboka. Ni kama nimetunga nyimbo, ni aje hebu sikie. Akaiandika na yeye akanipea. Tukasema ah, sasa tunaweza.
Hapa tunaweza.
Hiyo sasa ni 29 2018 mwisho mwisho huko.
Hiyo ni how many years after shule sasa?
Shule tulifanya 2017, so tuko nje 2018.
One year.
One year.
One year.
So 2019 hapa sasa ni usanii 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 usanii.
Mkafikiria mambo ya usanii sasa.
So 2019 nimekuwa mbigi kiasi, inabidi pia nitembee home.
Oh, utembee sasa madhe.
Acha tuende bwana. Huko ni aje tunapata na majamaa.
Kwani
Hamwezi ogopa forever bana.
Ah, si hakuna hiyo kama mbaya mbaya.
na nyumbani sasa
Na nyumbani.
Mkarudi.
Tukarudi home tukaenda tukasalimia madhe nini, jamaa akasema hey, masia majamaa amekuja, lakini sasa hiyo time tukamekuwa kwa ukubwa. Kwanza ilibidi tumkute sasa. Tukamwambia ni aje, tunasikia unatutafuta sana sasa sisi ndio hao unasema aje.
Mlimtafuta?
nasemaje? Sasa tuko hapa rada.
Rada.
Akaniambia nyinyi ndio mnajifanya mmesoma, watafuta tu ila mambo. Ah, sisi tukakaa kaa tukarudi Nairobi. 2020 sasa tukaamua sasa tuingie kwa ngimo hata tufanye ngoma yetu ya kwanza.
Sasa corona kwanza ikatufungia home.
Muka.
Corona kwanza ikatufungia home. Corona nakumbuka.
Ocha.
Corona ikatufungia home na tunataka tuingie mjini kwanza turekodi ngoma.
Lakini mmefungiwa ocha, hamwezi toka.
Tumefungiwa.
Tukakaa tukakaa lakini mwezi wa 8 2020 tukaingia mjini tukarekodi ngoma yetu ya kwanza.
Na
Inaitwa Nishakupenda. Tukaona watu vile wametukubali au ndio?
Watu wali like.
Tukifika watu walikubali, watu walilike mbaya.
Hebu tuachilie mistari ya tusikie ngoma.
Hiyo ngoma yangu ya kwanza
Chorus.
chorus ilikuwa nishakupenda nishakupenda nishakukufia, basi na unipe moyo sitopasua kimondi. Nishakupenda nishakupenda nishakukufia, basi na unipe moyo nitautunza kinjafe. Kwanza mapenzi yamesaliwa Meru, kulamba zote kunyonya. Unasikia eh? Nikaona nikarekod ilikuwa like
Wewe pia mstari yako pia, mstari yako.
bro. Bana. Kwa hiyo ngoma nishakupenda.
Ama nyingine.
Tuseme nishakupenda mimi niliimba, lakini mimi nikakuja kugundua sina uwezo wa kuimba mzee, mimi ni rapper.
Tupatie hiyo.
Naweza kupatia tu rap kidogo.
Kabisa.
Nasema tu ni ndem.
Msanii bana.
Msanii ndem hapa mrembo.
Face camera tuende.
Nasema manze kuna vile mina kudai nikupe mapenzi bila kudai. Nikikona mina ndai feelings zangu siko hai. Come on mam, kuja nyumbani tukae. Watoto tuzae, nikonyeshe mama na mzai. Acha kushai, kila kitu tutai. Vitu kama hizo.
Nawahi sasa kwenda teketeke sasa nakumbukanga 20 after kurekodi hiyo ngoma nikafanya pia video.
Bana.
So kuna ile vile watu walikubali. Ah, nakumbuka kuna kitu nimesahau kuhusu sister yangu. Hiyo lazima niongeange. Sister yangu vile nirekodi audio aliangalia hivi akaniambia, sasa mmeacha ball, sasa ni kuimba.
Ni kuimba.
Naona hata mtaanza kukimbia nyinyi. Unaona eh? Like
Tukasikia hiyo kitu
Mwende Eldoret.
nikasikia hiyo kitu ilinikata by the way.
haijatujenga
Hadi hiyo kitu nakuanga nimeibeba kwa roho hadi leo. Like nikaona sasa bado tunacheza.
Ulijam.
Ni jam.
sana.
Hiyo ni diz.
Sana hata hapo hata
Ah, ni jam. Yaani sikuwa expect hiyo support kama hiyo, lakini vile ngoma ilitoka nikafanya video. Alikuwa anapitia siku moja akaamua kuview ile video akapata iko kitu kama 14 days ago na iko over 600 views. Akastuka. Akaniambia by the way nimeona ngoma yenu. Congrats, naona mnaendelea vizuri.
na mnaendelea vizuri.
Nikaona ni kama amekubali kubali.
Wewe sister wewe.
Na hiyo sister bana.
Tunakuona manze.
Wewe zangu lakini
But ni poa hiyo
Haina
poa.
energy ndiyo aliwapatia ndio mjisukume nayo.
shida. Tunakubali. Tunakubali.
So tukaamua tupige sana ngoma, nikarudi tukarekodi ngoma ya kuwachafua. Sasa unajua sasa hiyo ngoma tumeona kama inang'aa, nyota ni kama inang'aa. Yaani pipeline mtaa yote hakuna mtu anaongea. Hiyo sikia tu wale matwins, wale matwins, wale matwins.
Mlikuwa mna
Tumeteka mitaa bwana.
Tunateka mitaa.
bro, mmeteka pipeline.
Ai.
Kila mtu ametufurahia, tukasema hapa ndio
Kila mtu anafurahia anasema
All
penyewe hapa
hapa
my twins Na ngoma
sasa.
Ngoma
inatembea.
Ngoma inatembea.
inatembea hata kama imefika fika mahali katulia tulia, tukaamua kuachia ngoma ya pili inaitwa Kuwachafua wale wasafi.
Ingine. Oi.
Nikapiga bro, nikapiga hapo mtaani.
Muli nini? Mlikuwa mna perform pipeline.
Ah, Hatukuwahi perform na sikuwahi perform.
Ah, hizo maklab za huko hamko nini, hamko chapa show.
Sasa wakati tunafika kwa kuperform tutafika hapo ndio tuliingia kwa depression sasa.
Kuri.
Depression tena.
Yaani wakati sasa mmeamua sasa tunaweza kulia hii muziki, depression ikaingia.
Tunaweza kulia hii sasa.
Sasa tukapiga kwa chafua ngoma ikakubalika.
Eh.
Tukasema sasa hapa tutulie tulie sasa tuone ni aje, tuone tuipe time kwanza.
Mrudi chini ya waba.
Tupe time kiasi.
Ngoma ikafanya vizuri, watu wakaikubali kubali kubali, tukaona pia subscribers tunapanda, tumefika kitu kama 800 huko.
Ma interview kidogo huko.
Kuna ma interview pia ma email, nimeenda ma interview kadhaa huko. Unaona eh?
Hizo ma radio station za huko.
So huko.
Meru TV.
So tumerudi zako ku 2021 December hapo nikaamua nirekodi ngoma inaitwa Maua. Tukarekodi Maua. Video yake tukaipiga mwezi wa pili ukielekea 2022. Inasema hiyo ndio ngoma ilitoka, nikasema walai tumeomoka.
Tumeomoka.
So ni Maua town ama Maua flowers?
Maua, ngoma inaitwa Maua, Maua, Maua Flowers.
Maua flowers.
Oh.
Naelewa? Yaani ngoma watu wakaikubali, ngoma naweza sema in a month ngoma ilikuwa inasoma 80K a month.
Okay. Ah. Ay.
Ai, nikamwambia bro ni aje? Ai, ai.
Hapa tumetoka bana.
Mpaka mahali zinapiga pale YouTube wanasema ai, hapa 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 walai.
Hapa ni aje?
Ah.
Lakini sasa hiyo nasa
Tukapata na management fulani.
Umesema page yenu YouTube inaitwa
inaitwa M square, M square
M square 254.
M squared.
M square
254, M square, square,
Oh.
254.
M square 254.
Ehe, so naendelea story ma.
So tuka after ile ngoma tukaamua sasa tuingie tupika pige shughuli kazi pale Thika tupate ndro ya kurekodi ngoma ingine, ndio sasa tuanze kutafuta mashow nini, juu lazima kuwe na ngoma mingi ndio utafuta hata show. Ushaona eh? Lakini sasa hapo nikapata na management fulani. Kuna management pale nao walikuwa wana tulipatana pale Muleis, nakumbuka kwanza first
Tulikuwa tunakutana sana hapo ndio tuelewane kabla ijakuwa quick maths.
Mlezi ya Mlolongo. Ah. Haija quick match. Ah.
Tunapatana hapo, tukaelewana. Tukaanza wakatuambia wakaleta contract tukaiangalia.
Mkasign.
Sasa hapo nataka kuonyesha mahali tulipotelea kabisa. Hiyo contract ilitukosti bwana. Hata saa hizi tunakaanga chini tunajilaumu mbaya sana.
Unajua niliangalia zile
Bado mko under contract.
Akakuja.
sisi tulishatokanga.
Tulitokanga.
Lakini
So what was the promise by the management?
Chenye walitupromise hawakudeliver na tukakuja kujua baadaye hapa tumechezwa juu alituambia hapa watatulipia nyumba, kila kitu watatusimamia, alafu wanakula 40%.
Ah. Ah. Eh.
Unaelewa? So sisi tukasoma contract kidogo kidogo, ai ni makaratasi mingi bwana, tukasema hiyo wewe acha tuende mtaani tukikula njaba,
Mkasign.
sign, lakini tukiingia
tutaisoma.
Ah.
mtaani akaambia hata mnaweza, you can sign, mnaweza kubaliana hapa pia, unaweza ibeba uende nayo utaiangalia.
Ah. Ah. Na eh.
Nikamwambia bro ni aje, sisi ni watu wa Meru kwanza tukiwa hapa ndio
Hatusaini.
Eh, ndio tusae hii.
Tutaisoma vizuri.
tuisome.
Ama
Vitu zote wamesema hapo, ukisoma ile contract ilikuwa inasema sijui after
Kila kitu alikuwa asimamie, lakini kusoma unakuta audio tunatoa nusu nusu, video
kama ni audio nusu nusu,
Oh, nusu nusu.
tunatoa nusu nusu.
Ah.
mambo ya nyumba hizo hakuna story kama hizo.
Sasa
Hakuna contract, hakuna nyumba.
Ushaona?
hakuna.
Oe.
Hakuna. So unajua tushawapea YouTube.
Eh. Eh.
Tushawapatia kila kitu.
Tushawapatia YouTube account, wako nazo kila kitu, ndio wanaangalia mitandao yote.
Eh. Eh.
So lakini hakuna kitu yao iko hapo.
Eh.
Jua tujafanya ngoma nao. Sasa ilikuwa sasa wakati niliamua kuterminate nikamwambia mimi sitaki. Unajua unaifanya tu.
So mliwapatia account yenu ya YouTube.
Sasa unajua sasa wakakasirika ile.
No.
Okay, mnatufanya kazi za upuzi, tumeelewana hizo siku zote.
Oh, sawa.
Eh.
Kwanza simu hakuna kuchukua, akatuzimia masimu.
Kwanza simu hakuna kuchukua, sasa ni kung'ang'ana hapa kuitisha YouTube hiyo.
So hakuna project mlifanya under management.
Hakuna.
Hakuna.
Lakini sasa ikakuwa kuturudisha YouTube account wanatusumbua.
Eh.
Wanatusumbua.
Oh, mkafanya aje?
Bro akaniambia sasa hapa tufanyaje? Wacha tuingie tutafute mboka.
Ah.
Tukatafuta mboka Thika, tukaacha hiyo maneno hivyo, tukaenda Thika kwanza, tukaacha usanii kabisa, tukaenda Thika kupiga mboka hapo petrol station hapo Rubis.
Mkaachana na usanii kidogo.
Tukakaa.
Mlikuwa mnauza fuel.
Kazi ikakuja tena kuisha hapo.
Tukarudi.
Tukarudi mtaani, tukaenda nyumbani, kurudi mtaani hakuna kazi, kazi zimeisha, hakuna. Mzee,
So nyumbani inamaanisha mrudi Meru tena.
tukaenda Nyumeru kwanza.
Home tulia tulia home.
Kumekauka, hakuna wera.
Hakuna hela.
Kumekauka.
So baada ya nikuulize, nyinyi mkipata job mnajapanga the same day, same day. Mkilose mna lose the same day.
Juu tunapenda kufanya kazi mahali pamoja. Hata saizi apate mboka Nairobi
Mnavuta. Ah.
Na
Ah.
inabidi tutuache huku tuende huku.
sasa shinda inatokeanga, si huyu ako job na mimi niko job.
Ah.
Kama ni tuseme ndio manager, wewe imefika mahali mmekosana na huyu, haitakuwa issue yake peke yake. Hata mimi
Kama ni
So wewe unaingilia.
nakuja naingilia, inaharibika pia kwa
unaona eh?
Hiyo sasa is this an advantage or limitation?
Mimi
Vision yenu inafanana.
kesho yetu tunafanana, tunapanga maisha yetu
Nyinyi ni kama wale Moipet Sisters. Kuna Moipet Sisters walikuwa triplets.
sisi.
Walikuwa wanaimba pamoja, hata wakuja kwenda UK pamoja.
Mimi nasemanga
Yaani lengo.
US wako New York, eh?
mipango yangu ndio mipango ya huyu.
Eh.
Naonanga tuseme siku moja ikuwe huyu hayuko, shetani ashindwe, lakini naweza lose
Eh. Eh. Eh.
Ina affect
focus kwa maisha kabisa.
Eh. Inaweza kuderail.
sana.
Mbaya sana.
Eh.
Mbaya.
Okay, hiyo ni aspect. Ah, say ni twins by the way, tukumention tukianza, but by now najua mshalani eh. So interest zenu everything mnafanya pamoja.
Kabisa.
Na mkikatia madem.
Tunafanya pamoja.
Tukatia mandem.
Pia tunaachiananga madem.
Tunaachananga pia.
Eh.
Naweza katia dem, hata naweza pata dem nikuje msifie dem mrembo bwana.
Ah.
Siku tutapatana ananiambia hii mambo yangu hii bwana.
Ah, hii type yangu hii.
Ambia bwana ni aje?
Chukua tu bwana.
Chukua.
Namwambia chukua. So tunaachiana.
Hakuna kushare.
Hakuna kushare, tujaishare.
Ah, tunjaishare.
Ah.
Lakini watu wanakitoa kiusingi na hiyo kitu sana.
Watu wanatuaccuse sana na kushare
Kushare.
Ah.
sana, lakini hatujaishare.
Mko sure?
Ah, hatujawahi.
Hatujai.
Wala.
Wale wanawajua hebu tuambie wase. Ah.
Hatujawahi.
Hatujai.
Oh, ni ile tu kiboi hii.
Ni ile tu
Nimepata na type yako hapa nje.
hii bwana, hii ni type yako. Hata huyu anaweza enda apatana na dem amkatie yeye, lakini anaona hii si type yangu, ni type ya bro.
On your behalf.
Nikuja nimwambie sasa wewe enda
Eh. So unaweza katia dem for example huyo hayuko. So ukimintroduce kwake, do you introduce him ama unamwacha tu anaenda?
No. No.
Kama
Mimi namwacha tu anaenda, tuseme kama nimeenda nikakatia dem, lakini nikaona huyu namkatia, lakini hii ni mambo ya bro hii.
eh. Eh. So eh.
Nakuja namwambia ni aje ile shughuli yako ile tulimaliza hivi na hivi na hivi na hivi.
Eh.
So ukienda pale yeye anachukua kutoka
So yeye ana pick from there.
Na piki tu pale.
pale. Na wewe utajua.
Au utajua.
Na sitakwambia ati alikuwa mimi, hakuna hiyo.
Unajua hakuna siri.
Umefanya hivyo mara ngapi?
Ai mingi.
Mingi.
Ai mingi bana.
Unaendelea tu na demu huyo alikuwa ameanzisha na yule demu hatajua.
Ilikuwa nimeanzisha. Hata jua kabisa.
Kabisa,
Kwanza huyo atakuja
Ah.
kabisa yani.
atakuwa anamwambia maneno ile ile tu.
Mi andi sasa mrembo wake mimi anaweza kuja tuseme kama wakati ana unajua sasa anaweza angalia ndevu.
Ah. Eh, ndio eh.
Sasa hata mimi wakati zangu zimemea mea kidogo, mrembo wake anaweza kuja niambia, "Hey, kuja unisindikishe, kwani ulienda wapi?"
Mm.
Anza kunichapia story. Wakati nimemsindikisha tukafika mahali anaenda, tunamwambia mbete sio mimi.
Ah. Mm. Ah.
Kimbra kwa mtaani.
Amekupea story zote.
Leo umenipea story zote.
Ah.
Oh, ile siku nini nini. Yaani nakwambia, sio mimi mbete. Ni
Na umesema umefanya hivyo si ati once or
sio
Nasema
many times.
once, mara mingi, mara mingi.
many times.
Hey, noma sana.
Ulishaelewa? Sasa
Mm.
nikikumbuka kitu fulani, yani kitu ambayo inanifanyanga na kuwa broken sana kwa hii game.
Mm. Mm.
Unajua kutoka kwa game ya music, nilikuwa na mrembo alikuwa ananipendanga sana, alikuwa anasupport.
Mm.
Alikuwa na amani kwa talent yangu mbaya.
Mhm.
So after nimerekodi Maua, tumepotea. Hakuna ngoma, hakuna nini. Ilifika mahali wale wakatupatia YouTube.
Oh, wakarudisha.
Tuliongea wakarudisha YouTube. But sasa hauna kazi.
Mm.
Hauna pa kulala mzee, unalala nje.
Hauna pakula. Ile luku umepiga,
Ile luku umepiga.
Mm.
nimevaa kiatu ya 3000, toja ni adhao, jacket ni adhao, lakini naangalia ile makidhaa ikifika, nguo zangu ziko kwa jamaa fulani, kuna jamaa alikuwa ametuwekea nguo. Unaingia kwa kibanda.
Unaenda umejisunda hapo paipu kwa hizo vibanda ziko hapo stage mpya.
Hapo paipu. Eh.
So inabidi utime kabla.
Unalala hapo chini na net bada.
Na hataki watu watuone watasema wale matwins yake gani dada ni aje?
Siku hizi wameishiwa baba.
Kwani umeishiwa?
So watu wanatujua.
Mm.
So inabidi uamke mapema usipatikane kwa kibanda.
Usipatikane kwa kibanda.
Mm.
Sasa uko njaa mzee.
Unaona hiyo ni 2023.
Mm.
Mimi nasema ngandi kama nitapiga tatu, nitapiga tatu ya 24.
So mmeishi kwa streets.
Nani?
Hizo mavibanda for how long?
Nikaa miezi tatu.
Miezi ngapi?
Ay bro, tuseme almost miezi 3
Eh.
Miezi tatu hivi.
Na mchana hamna job.
Hatuna job.
Hauna job, alafu njaa inakupiga.
So ukiamka unaenda wapi?
Nenda brongo alikuwa na club hapo kwanza, ka club fulani hivi. Mimi najua nikienda kutegea pale, brongo mkubwa.
Hiyo bro mkubwa. Eh.
Nikienda hapo paipu nitegee hivi, siwezi
Lunch itatoka hapo.
Eh, huwezi kosa kitu.
kosa lunch. Sasa hapo mimi ikabidi nilikuwa hata mlevi.
Nakuulizaje bro, ushaipigangwa na njaa?
Una
Wewe, ushaipigangwa na njaa hivi ukakaa hivi?
mm. Ah.
Andi mdomo inanuka.
Hadi mdomo unanuka.
Mm. Nishaipewa na njaa mpaka nikaenda kuishi church.
Ala. Sasa hiyo mimi ishanipiganga hadi nikaona hapana.
Mm. Mpaka nikaokoka nikaenda church.
Nikaamua kuingia kwa club, kwa restaurant hapo.
Eh. Mm.
Nikaingia hapo. Si nimepiga luku poa.
Mm.
Nikaingia, nikatulia nikasema hii blanda sitaki kuingisha bro kwa hii.
Mm.
Nikaingia pale nikasema mimi at least nikipata nguvu. Tunasoma ni aje. Nikaingia pale, nikaoga. Mikono naosha mkono vizuri hapo nje.
Hapo kwa
Kanyama hapo mzuri.
Nikaingia hapo, kata kanyama.
Ugali
Ugali nini, nakumbuka nilikula 350. Kumaliza nikamuitisha maziwa hapo. Chemshe maziwa akamaliza.
wapo umepiga order?
mzuri kabisa.
Ah.
Nishakula kabisa hapo.
Ah.
Ana kitu.
Kilichoni.
Ah.
Hadi hata simu sina. Nilitoka hapo nje. Nakunja trouser. Nakunja trouser kwanza. Nakumbuka msichana alikuwa hapa alisema ameenda. Alisema wale sema nilitoka
Ah.
Ndio.
mbio bro.
Utakufa njaa wewe. Umekula vitu ulitaka
Nakumbuka
Eh.
wiki.
nilitoka mbio akasema ameenda. Ulisema nini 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 mimi nishaenda. Hiyo siku nayo wala mimi naweza kwa mimi nisaidie Usain Bolt.
Wa. Eh.
Hiyo mbio.
Yaani nikaa siku zingine mbili hata sikii njaa mimi. Yaani
Ulikula vizuri.
Kimeumana. Ukasema acha nikule baba.
2023 hakuna vile kutufagia. So nilikuwa paipu.
Hapa ni paipu bado.
Unakaa hivi unaona mzee akihesabu manoti hivi machozi nafika hapa.
Haukufuatwanga ama uli avoid? Uli avoid hiyo njia.
Niliavoid hiyo njia, nikasema hii siipiti tena.
Hakuwahi lipa hiyo madeni kabisa.
Ah, mimi sikuwahi lipa. Hata tena napitanga hapo nacheka.
Kulipa nini?
Itabidi ulipe.
Eh?
Hiyo hotel bado iko.
Utaenda waambia ni mimi.
Iko.
Iko.
Sasa hiyo uko na pesa enda ulipe. Waambie ni mimi nilitorokanga.
Bana.
Bana.
Sasa unajua 2023 mimi iliisha 2023 mpaka mwezi wa 11. Mimi sikuwahi shikanga thao na mkono hivi. Hata 500.
The whole year.
Sasa 500.
Sikuwahi iona hivi.
Yaani mpaka
Hata 500.
Wa?
nikamuuliza kwani tumelaaniwa nini?
The whole year. Mungu moja. Sikuwahi ona hata 500.
Ah.
Yaani nishike niseme hii 500 yangu.
Hata kibarua tu umefanya hivi.
Job mlikuwa mnachapa?
Ai.
Hakuna job wapi?
Job gani? Hakuna.
Hakuna. Mimi sijui. Mimi hadi sasa nashangaanga nauliza na kwani nini ilikuwa inaendelea?
Sasa shetani alikuja bana, ametembea.
Yaani mimi pesa mingi nishaishikanga 2023 labda 200. Haijafika 500. 2023 bana.
Wa?
Niliinua mikono walai. So nikaamua na ule mrembo wangu.
Acha ukimbilia kwa mrembo bana.
Nilikuwa na mrembo wangu na tulisema
Ulikuwa na mrembo bado na hiyo 2023?
Alikuwa na mrembo.
ule mrembo wangu tuliachananga. Sasa naweza kuokolea man. Kumbe siku moja tukipita mtaani akaona bro akamuita.
Ukamkumbuka? Ah.
Akamwambia, bro ako wapi? Akamwambia kuja nikuonyeshe. Ya vile ndio alikujanga, hakuwa hata na beef juu tulikuwa tumeachana. Lakini akanikotea kuja nikuonyeshe mahali naishi nini nini nini. Nikamwelezea situation yangu, akaniambia acha unaweza unakuja unatulia hapa tunakula.
Unaweza jiwekea huko.
Sasa hapo ndio nina banga bro.
Sasa wakanga hapo.
Mimi nasema yani ile advice nahesabia mtu anaangalia saa hii.
Yeye ndiye alikuinua? Eh.
Usirudia ex.
Mimi I thought alikuokolea.
Hakuna. Usirudia ex bro.
What happened? What happened?
Yani hiyo yani
Hapo kwa hiyo kejo umerudishwa.
acha hata nipumue sasa. Yaani hii ni mblanda yenye nchi.
It's about to get hot.
Yani ex.
Eh.
Ukiwa hapo kama bro unafikiria ex, yani hiyo sahau. Kitakuramba.
Alikufanyaje?
Nilifanya hivi, mrembo alikuwa anafanya kazi ya kuuza maziwa mahali. So akaamua kuchukua nyumba yake. Alikuwa hiyo time mimi namtafuta, alikuwa anakaa kwa kasini yake. Lakini vile aliniona, aliniambia nimeona vile unapitia, acha nichukue nyumba yangu. Ndio uwe free kukuja.
Three bado.
Asa nikasema kuliko nilale pale nje, nini nini na vile kuko. Mimi sijamwambia bado, lakini zinaweza kuwa nikuja. So mimi nakuja pale mtaani kwake, nakula, nalala pale, unaona eh? So like ikifika ni kulipa rent, anatoa pesa anakuja nayo ananiambia shika, enda shika.
Eh. Ndio ulipa.
Kama mzee.
Au kuepa nayo?
Anapatia kama mzee, unaelewa hiyo nini anatumia eh?
Eh.
Ukiumbile.
Yaani wale wasione kumbe analipiwa nyumba yeye, mimi ndo naenda nalipa mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, lakini ile bro disrespect ikakua.
At least your respect tu. Eh, anawekwa. Eh.
Like yule mzee
Oh.
Hana heshima na yeye anakuwa na
ana juu mimi tukiachana naye mimi time tulikuwa na yeye alikuwa anaangalia ka life nyingine class ya juu.
Dem ndiye ameanza disrespect.
And alikuwa ananiambia ile time kabla saa tuachane, yani aliacha jamaa, yani ako na kiburi kingine nje ionekana ndio iko.
Oh, wakati ulikuwa huko nje, msanii nini, life yako ilikuwa poa. Eh.
Nilikuwa namsubiri vile nataka, akaona huyu jamaa hata hauna kitu.
Sasa hiyo umerudi sasa wewe ndio
hauna kitu sasa ameanza kumuona
Disrespect,
akaanza madharau.
na madharau.
madharau, mara kuniongelesha nini nini, so tukakuwa tunasumbua sumbuana, lakini sasa inabidi nikuja pale.
Njaa ndio inakuleta.
Njaa inasumbua bwana. Nilikaa pale miezi 2 bro.
Wa.
Sasa nikaona ai kuna madharau.
Na huyu huyo time ako wapi?
Bro alikuwa anataka either chum zake huko, analala pale kwa bro kwa kiti ama kama anja hivyo.
Naenda huko huko ama naenda najisunda kwa bro hapo kwa kiti. Kwanza nimelewa nimelala hapo.
Unajua ile time tulikuwa sisi wawili pale kwa bro hatungekaa sote wawili.
Eh.
So inabidi tuende kwa kibanda pale tutulie juu.
Oh.
Unajua hata sasa watu wakiangalia wanauliza, "Kwani hawa matwins wamekaa aje?
Lakini watu walianza kunotice
Wamekaa aje?"
Oh, mmeanza kuchapa
umepiga, unajua ni kama nimevaa hii toja, uone nimevaa hii toja wiki mzima, utaona huyu jamaa ameanza kuwa mchafu huyu.
wiki mzima. Eh, inaanza kunini?
Ukiangalia hiyo nguo, ukiangalia hiyo toja mtu amevaa ni toja classic lakini chafu.
Na unalala chini. Ni chafu.
Watu wakaanza, kwani mnakaa aje haki?
Kwani mnakaa aje?
Ni shida, ni shida. Lakini unaficha ficha. So mrembo ilifikanga mahali nika notice huyu ndem kuna madhara ako nayo, ni kama kuna mtu ako naye.
So, aha. Oh.
But mimi nikaipea time. But kwa mimi nilikuwa mdem hata akiwa na mtu mwingine huwezi kosa kujua kuna madhara inakuanga. So siku fulani nikakuja hapo nikamwamsha tuongeongee. Tulikuwa tunaanza kusumbuana sumbuana, by the way, tunavurugana vurugana tunavurugana vurugana. Lakini hiyo siku ikakuja nikamwamshanga hapo, hataki kuamka, madharau kuniongelesha vibaya. Tukakosana vile watu wanakosananga, akaanza kulia nini nini nini. So mimi nikamtolea ile ukali. Oh, unaniongeleshaje nini? Akatoka. Vile alitoka, so mimi nikimfuata nikifikia ameenda kwa kasini yake, juu nilikuwa na kasini yake alikuwa anatambua sana. Nikamfuata kwa kasini yake, hakuenda hivyo, kumbe alishuka pande chini. So mimi nimetulia kwa kona fulani, nimerelax hivi, nimefikiria huyu sasa hayuko kasini yake, ameenda wapi?
Aha.
Mimi naona anakuja na jamaa amevaa kofia, amevaa para. Ai, ndio huyo anakuja anakuja anakuja. So mimi nakuanga na ile confidence, sijui kama ile Meru ile.
Ya Kimeru huko.
Unajua kama ungekuwa mtu mwingine ungeona ameleta mtu, hata ungetoroka useme labda ameniendea polisi, ndio alishuka pande chini, nimeona mtu pande chini labda ametoka police station huko. Lakini mimi nikaa hivi nikasema, ah, huyu nani analeta kwanza?
Huyu nani huyu?
Oh, huyu ndio jamaa mwenye anataka kunyang'anya wife huyu. Mimi nikamkuta.
Niaje bro, poa, nikamgotea. So unajua nimefika pale ndio niambiwe. Jamaa kuniongelesha akanigotea, akaniambia uko poa, eh, nikatulia hapo nje.
Eh.
Akaniambia ndio, akaniambia mimi nisaidie funguo, nikampea funguo, akafungua nyumba, akaanza kuchukua vitu zake. Mzee aje unachukua uenda wapi? Ah, kuna mahali naenda. Hii mambo ni ya kuongea.
Mm. Eh.
Kuongea. Jamaa aliingia akaniuliza bro, bro, wewe nikuulize hii nyumba unalipanga bro?
Mm.
Hii nyumba unalipanga?
Wow.
Eh.
Kumbe information imeflow huko.
Nikashangaa randa ni gani? Ambia bro, bro, hii nyumba
Ashachafua.
Mm.
ulipangi bro, hii nyumba ulipangi, hii nyumba ulipangi.
Mm.
Nikamwambia tulia eh.
Wow.
Acha mimi niponge na mrembo wangu.
Mm.
Jamaa akatupa blue. Akanipata blue.
Pa.
Ai. Ni aje? Ah, kulikuwa zilikuwa zimefika hapo.
Akakuwahi.
Nini? Na mimi nikatupa yangu. Chukua, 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 chukua. Hey. Hapa mzee ni aje? Randa. So unajua tumesukumana tumetoka nje.
Mm.
Kumbe jamaa alikuwa na kuru yake mtu mbili hapo. Eh, nikaona kuru hapa imetoka mtu mbili itambui bwana.
Uko umeicheki.
So mimi nikatoka Siaga kutafuta bro.
Eh.
Nikamwambia ni aje nimepigwa. Ah, huyu naye akaniambia umepigwa? Na ai, twende.
Twende.
Tuende hapo.
Kufika hivi alifika tu akauliza jamaa, wewe ndio huyu jamaa ndiye amenipiga. Amuuliza wewe ndio umepiga bro? Ile bro alitupia huyu jamaa.
Mm.
Alimpiga ngai blue, ikasema cha. Ai, jamaa akaifeel. Jamaa alipinduka akachukua kapros bro. Unaona kapros vile inakaa?
Eh.
Kapiga bro kapros. Mimi nikisikia nikaona bro chini. Wakati napinduka hivi, jamaa tena kapros ingine ikakuja.
Sasa anaku
Eh. So unajua wale sasa vile wameingia nini nini wameona hawa, sijui ni aje.
Mm.
Jamaa au majamaa wake nikaona wanatoa visu nini. Eh.
Walikuwa
Eh.
Walikuwa
wamejipanga.
Wow, Gaza.
wamejipanga bwana, visu zimetolewa hapa. So akatenda bro
Nikapigwa kisu, niko na shimo hapa hivi, niko na shimo hapa, nikapigwa kisu hapa.
akapigwa hii kisu. Wakati hapo unajua amepigwa kapros akaamka. Kuamka akawekwa kisu chini.
Chini.
So mimi wakati nimeshikana na jamaa mmoja wao hivi, so nikamtupa hivi nikipundukia huyu mwingine, kapros ilikuja bro.
Mm.
Jamaa alituma kapros ikalipata hii njino.
Mm.
Ikavunja.
Toa toa tuone.
Mm.
Mimi nikaona mimi tayari nifanye hivi.
Onyeshe.
Si njino hivi.
Eh. Hii ni vita ya demu.
Je, mwanamke bwana.
Eh, hii ndio bro, ndio mwanamke. Eh, jino hakuna. So unajua imevunjikia ndani. Ushaona eh? Ivunjikia nje, ilivunjikia ndani.
Mm. Mm. So ikabaki imehang.
Eh, so majamaa wote mbio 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 wakatoroka. Nikachukua bro, tuende hospitali kufika huko. So mimi nikamuuliza bro ni aje, tumeenda huko nikaenda huko nikaripoti. Kurudi hivyo. Okay, voice jamaa aliwekangwa ndani.
Mm.
Na mrembo pia, mrembo akakuja hapo kuongea upuzi. So mimi sikuwa anaja na mrembo, unajua ni demu wangu, alikuwa demu wangu, sio?
So hamkuachana bado.
So singetaka ile awekwe ndani wafanye
Mm. Na yeye bana ndio oh, sasa yeye hakufungwa.
Yeye ndio ameleta.
But yeye hakuwa involved na wao.
sikutaka ile.
Yeye alipigana.
But yeye tu nilisema yeye ameleta msee, so lakini imetokea vita, yeye ndiye amemleta.
Si, la si yeye hajapigana.
Lakini sina shida na yeye,
Yeye hajapigana.
Mm. Mm.
bora asikuje police station kuongea upuzi.
Mm.
Siku moja nilikuwa police station hapo ndio nimeripoti jamaa wameshikwa hapo. Uzuri nilienda hapo police station nikapata menja mwenye alikuwa hapo Embakasi hapo.
Mm. Yuko ni mpaka sasa. Ah.
Kuna police station ni kwa hapo Kware.
Ah.
So kuna menja alikuanga hapo Meru.
Mm. Mm.
Nasikia anaongea Kibaita, kaambia kuja. Mtu amegongwa meno hivi eh.
Mm.
Kaambia mimi nachukua hii kesi.
Mm.
Tuka yeye jamaa akaenda akapata mahali alikuwa anauza viatu akawekwa ndani, lakini yeye akaruka akasema yeye alikuwa peke yake.
Oh, ndio dem akwe safe.
Akasema hao makazini zake hawakuwa.
Akasema hao makazini zake hawakuwa.
Oh, na hiyo mbogi zingine zika
So mimi nimekaa pale siku ya kwanza jamaa, so na mimi nilikuwa nataka kumshikisha adabu ile, nilisema kwanza nataka ashike Thursday. Ndio friend ni kuongea weekend akae ndani, ashikashikia adabu, Monday turukie.
Hadi Monday. Mm.
So kuna ile after yeye sasa ameshikwa Thursday, Friday, Saturday.
Mm.
So mimi nilikuwa nikaenda nikaambia sister yangu nitakuwa na tundu.
Mm.
Obvious unajua hii ni kitu imenifanyikia kitu mbaya, njoo hata ni alipeleka kwa OC, alienda alipeleka OC.
Eh, amelipia nini?
Nikamwambia jamani nimemshika ako ndani nini nini. So nili expect yani yeye achukue
Mm.
Achukue hiyo maneno kwa yake.
hiyo maneno kwa yake sasa.
Iko yake eh.
But sister yangu ni mtu mwenye alitutelekezanga na Burundi saini kutoka kitambo yani.
Mm. Aliwatekeza dekeza.
Kututelekeza kabisa.
Kututelekeza yani, alitutelekeza
Kutekeza inamaanisha nini?
Ile
ile
Aliwaachilia.
yani mtu amewachilia wanjali.
tuachilie. Unaona eh? So hata kutoka kitambo hata nikimwenda kumwambia maneno, nimeenda kumwambia juu yeye ako na uwezo.
Mna mm. Mm.
Madhe ako home, hawezi jua mbaya.
So aku support kesi eh.
Hakukuja support, hakutaka hata kujua. Hakutaka kujua anything.
Muende na kesi zenu.
So mi nafika pale police station niko njaa.
Mm. Eh,
Unaelewa? Mahali pa kulala nimejifinyilia pale kwa bro wangu pia na yeye ni mtu naye hataki
kuingilia hiyo kesi.
kuingilia maneno. So ametutupia, wewe
Mm.
Nguri.
shughulika.
So kwa track hiyo story ilienda aje?
Mimi unajua kesi si mchezo bro. Si unaelewa?
Eh.
Lazima ikuwe na hata mambo ya kwenda kotini, wewe hata fare kwenda kotini hata una hata ukaambiwa upande gari hata 10 hauna kwa mfuko.
Lazima upe So hiyo kesi ilisha aje?
So after Ndrim, sasa kizinishangaza bro, hiyo Saturday Ndrim anakuja hapo kusema eti kuja kutetea jamaa.
Mm, mm, mm.
Huyu ni ex wangu.
Huyu akasema eti huyu mimi sasa mimi ni ex wake na mkatalianga.
Wa we ni ex? Mm.
Unamka.
Oh.
Menja akamuuliza unasema nini wewe, kwanza ingia ndani.
Yeye akasukumwa ndani.
Oh, yeye pia karushwa ndani.
Unaona eh? So vile ilifika Monday, watu wao wamenitafuta nini nini, wakaniambia kuna kapesa iko hapa, tunaweza toa hii kapesa. Mimi bro vile nilikuwa njaa na nilikuwa mbaya, nimeona sasa hii mambo. Hata Meja mwenyewe akaniambia, Meja aliniambia unaona wewe ingekuwa wewe ndio umeng'oa huyu jamaa meno. Wewe sasa ungekuwa hata wewe ungepotea.
Ungekuwa
Ambia lakini wewe ona watu wenu. Unaona eh? Mnakuja hapa nyinyi wawili, mimi mwenyewe niko njaa.
Ah.
Kwa hivyo chukua hii pesa unapewa. Ndio walitupeanga sijui 30K hapo.
Oh, walikuwa nini?
Askari akakula mbao, akakula 10, sisi tukaachiwa mbao, tukawa 10 10, mimi na bro tukaishia.
Namba. Ah.
Bro nikajishikanga hii masikio. Ex. Ai, mimi hata nasikianga mtu akisema eti amerudiana.
Hii meno yako itakukumbusha hiyo story ya hiyo ex.
Hiyo inanikumbushanga bro. Hadi nasemanga hadi kuweka permanent ni ngumu. Sitakangi, ngoja nikaange hivyo nakumbuka mimi. Na kama nitaweka eh?
Na hiyo mambo ya kuwekwa na madem pia.
Mayo mambo ya kwanza wangu mnadem pia.
Hiyo ya kuwekwa si ulikuwa unalipiwa keja.
Ay, bro.
Eti unaaminia ndiye mwete uko hapo unakaa na yeye ndiye analipa, waache hiyo mambo.
Bro. Acha kuna.
Ah, hiyo hapana.
So after that sasa si huyo demu ameenda keja, so ulirudi wapi ukaenda wapi?
Mimi nasema ameenda nini nikaenda. Mimi sasa nikarudi mtaani.
Kwa street sasa.
So kurudi, so unajua kuna kila ile kandro.
Aya, at least sasa kuna ka 10,000.
Nikaenda katafuta ile kabisa tukatafuta kanyumba mahali tunaweza tulia tulia. So ikakaa sasa depression sasa ikaingia.
Ah, depression, mental health manze inakuanga topic kubwa sana huko nje.
Depression ndio ikaingia mro. Kwanza nilikaa 2024 yote bila jino.
Ah.
Nikiangalia hivi, nikijiangalia na kioo hivi, naenda nasema hata nijiue, nasikia vibaya kwa roho.
Sura imeharibika ya msanii.
Mimi nikaenda zangu.
Sura huyu bro akaenda zake, bro ndiye alikujanga huku. Mimi akani huyu
Huyo ulienda?
Mimi nilikuja huku Tafom kwanza.
akabaki
Oh.
Katorokea huku, huyu naye akaenda zake huko akaachwa huko Tasia.
nikakaa huko.
Stress ilifanya sasa kila mtu aende njia yake.
Ai bro, 2024 yani hata
Unajua ni last year si mbali.
last year tume yani depression depression depression. Sina meno. Mamangu aliniangalia hivi akaniambia sasa mambo ya mapacha imeisha hivyo.
Juu sasa wewe umeharibu sura.
Akaniambia ai ni hivyo sasa mambo ya mapacha. Sasa hiyo umeona hakuna kufanana tena. Ukiwa una jino
So hiyo yenye umewekelea hivi ulipatiwa usi ama?
ile pia ngozi, ile ngozi nika
Unaichange after how long?
hakuna kuchange. Yeye inanga ile kuchange ama nini nini nini.
Ah.
Hivyo unakaa nayo, unatoa tu ukibrush.
Unakaa nayo? Oh.
Shele yangu.
Na ukikula?
Kula unakula nayo.
Oh, haina noma.
Haina na majuni hapa lakini wewe suma nayo kitu.
Oh.
Ushaelewa?
Ah.
Hivyo manze tu depression, lakini depression 2024 depression ilitupiga hadi mwezi wa 11.
Okay. So 2024 depression, then how did you now come out of depression? So juu depression ni topic kubwa. So during depression experience ilikuwa aje alafu mlienda usi, did you go to therapist? How did you handle depression?
Okay, depression sisi tulitafutana.
Tulitafutana.
Yaani sisi kwanza depression yetu tulitafutana bro.
Tuliona tu yani kama si kutafutana.
Niliamua kutoka huko.
Mkakuja pamoja.
Nikaacha mboka yenye nilikuwa nimepata kamboka kidogo, nilikuwa nashikashikilia hapo.
Ah.
But si kazi vile, ni kibarua kibarua, lakini ilibidi niachie kibarua.
Ilikuwa inakulisha.
Niingie mtaani sana niambie bro niache.
So ukaachana nayo ukahamia sasa Athi River.
Nikakuja sasa fomu huku.
Kuja huku.
Mahali huyo alikuwa.
Nikakuja nikamwambia, akaniambia tulia hapa, mimi napika mboka hapa, we utakula na utakunywa. Sasa nataka turudi pamoja bro.
Energy sasa mlete ile energy yenu.
Ile energy ni aje na
Turudi kwa game kwanza.
Ah.
turudi kwa game kwanza.
Game sasa ya muziki.
Muziki sasa.
December kitu ya kwanza ilikuwa kitu ya kwanza December ni kuweka hiyo njino sasa.
Aha. Oh, ukaenda usi ukaweka hiyo jina.
Unaona, nikaweka hiyo njino. Na nikakuwa sasa tunatoka toka ikifika kama ni weekend tunaambia mrone aje tutoke tupike zetu mbili tatu hapa tusalimie watu tuungane nao.
Ah.
Unajua kukaa peke yako bro unaweza jiua.
Interact na watu kidogo.
Lakini ukiinteract na wasee unakuja kupata kumbe si mimi niko na mashinda, kumbe hata wengine.
Watu wengine pia wako na depression.
Hivyo tukakaa pamoja.
Unaanza sasa inabidi una heal heal eh.
So 2025 tukasema sasa ni kutulia sana na kufikiria mambo mengine sasa.
Ah, nice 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 nice.
Hakuna mambo ya kujiua hapa.
So
Hapa mtu akufi. Sio mtu kufa hapa, hakuna mtu akufa hapa, lazima tupone bro.
lazima tupone. So mlikuja mka nini, wewe sasa ulipata job huku?
Patanga job huku.
Akakaa akapata job.
So mkasettle.
Tukasema.
Hata kwanza alipata job mahali nafanya tu, nikakuja nikamwambia kuna mboka hapa, sikuje.
Kuja shikilia.
Akakuja tukakaa hapo, maneno ikakuwa mzuri, tuko na ndru, maisha imebadilika kidogo.
Graphic ikaenda juu hadi saa hizi.
Iko fiti. Hadi mpaka saa hizi sasa.
Hadi saa hii bana.
Tunashukuru Mungu bana.
Tukakaa sasa kurudi kwa game kurekodi ngoma ikakuwa ni ngori. Yaani sijui nini.
Tunapanga, tunarekondi, haturekondi.
Tunapanga haturekodi.
Turudi kwa ngema turundi.
So tangu 2024 hamkurekod, 2025 hamjarekod bado?
Hatuko 25 tumekuwa tu ni
Tumerekodi sasa ndio tukarekodi last month. Ngoma iko na
turekodi last month.
Last month.
10 days.
Yeah, iko na 10 man. Iko na 10 days yeah.
10 days. 10 days.
Ndio tumerudi kwa game sasa.
Ngoma inaitwaje?
Mtatuona.
Inaitwa Mtatuona. Na hiyo kulingana na yale
Ngoma kubwa.
Mtatuona.
tumepitia, ile rejection tumepata, tukatoa ngoma inaitwa Mtatuona hata mkizima taa. Kwa hiyo giza, mtatuona kwa
Mtatuona.
Mtatuona.
hiyo giza hiyo.
Hebu tukuzishie hiyo ngoma alafu ndaenda nicheki huko YouTube manze.
Ngoma inaitwa Mtatuona, inasema mtatuona hata mkizima taa mtatuona.
Hata mkitukata mtatuona, mliotukatisha tamaa mtatuona, wachawi wabeba nyota mtatuona, hata nyota isipong'aa mtatuona, mtatuona, mtatuona.
Mtatuona. Mtatuona. Mtatuona. Mtatuona. Aha.
Nasikia?
Mtatuona. Kiburi na hatutaki machawa. Ulitukataa mchana nje tukalala, ukatukana, ukasema tunacho ukatunawa, tukajipa pawa. Kuzipata ndio ndawa na hakuna kugawa. Ogopa ndoa kijana kama bado hujazipata. Si tunakula bata. Huko tulivukanga. Siku moja moja tunawanga, pesa zinabonga tunakesha na itonga. Mademu wenu tunawagonga kama egonga, tunawapa pesa, tunawakulia hadi juu ya meza. Wetaleta ni kumesa, mahita watatumesa.
Maheta tatumesa.
Tunawakomesha. Mtakufa na pressure.
Mhm.
Kutuona ni pesa. Kitu kaa
Au sio?
Kabisa.
hiyo.
Eh.
Mtatuona.
Mtatuona.
Creativity naona mko nayo.
Bana.
Bana.
Hata jina ngoma ni noma, mistari ziko fiti.
Pigo.
Kweli bana.
Pigo.
So inspiration ya hii ngoma ni zile shida mlipitia hizo 2 years.
Na inaona. Yeah man, rejection man.
Tulipitia. Rejection man.
Eh.
2023, 2024.
Sana sana bana.
Sana.
Mshaiweka video pale YouTube na nini?
Ndio.
Audio ndio iko.
Iko hapo inafanya vizuri sana. Iko I think 20 days ago 2K huko. Fanya tu iko poa after na tupost YouTube hapo.
Umeipost YouTube eh? Ah, hiyo ni kali, hiyo ni kali mzee. Hiyo mnafahamu isukume mkuja hapa Red Music tuisukume.
Kweli man.
Kweli bana.
Na pia hivi fans waende wa watch.
I watch.
Sana sana manzi.
Hapo like wa subscribe wa share.
Wale wasi maheras waone kwa TV.
Watuone bwana, au sio?
Si ndio? Watuone kwa TV.
Na kwa gazeti. Vile inafaa.
Au sio?
Wazi wazi, story interesting sana manzee ya Matwins.
Bana bana.
Na pale Meru watu wanajua Meru sana story ya miraa. Nyinyi uchonga sana.
Sawa. Miraa pale Meru ile ni kama cash crop.
Hiyo ndio.
Unajua kama una sandraka kanisani unapeleka miraa
Napeleka miraa.
Kwa priest.
kabisa kwa kanisa. Hata kwanza
Mapriest wanachonga.
Hata ukiwa
ukiwa pale, si unaona kama sasa miraa, si huyu ndiye ameleta miraa yake. Akakuja hapo miraa ikiwekwa hapo unaambiwa inaanza 500.
nasikia inauza dhao.
Unasikia inaenda dhau, inaenda mpaka hata ngiri 5. Unaelewa?
Auction.
Unaona priest amevaa pale anasema nitachukua na ngiri 5.
Miraa. Priest akiwa pale.
Wewe ni priest huyo.
Unajua kwa nini?
Oh, wewe umeleta miraa kama sadaka.
Kama sandaka. Na unajua
So priest ana auction.
Tuseme sasa si nimeleta ile miraa kama sadaka eh. So vile nimeleta pale, so unasikia MC anaamka anasema ndio hii miraa hapa 500.
inauzwa 500.
So
Mimi nasema sawa natoa 500, huyu anasema natoa 600.
mwingine anasema mimi natoa dhao.
Wow. Mimi natoa dhao.
Natoa dhao.
Unasikia dhao mara moja, dhao mara mbili. Mwingine anasema natoa 2000.
Wow.
Unaona? Unaweza sikia pale priest amekaa pale unasikia natoa 3000.
Yaani sio haramu kabisa.
Priest mwenyewe tena.
Priest mwenyewe akishamaliza anajua mimi naingia.
Miraa sio haramu kabisa Meru.
Mimi si haramu.
Meru wa mama na watoto ndio wakule miraa.
Priest wana made yuko Meru.
Ai bana.
Wanakula miraa.
Nakula miraa bana.
Miraa sio mbaya.
Ala.
Hata unakuta amepanda miraa huko kwa shamba yake.
Nakula miraa.
Kwa hapo kwa kanisa.
Shamba vizuri kabisa hapo. Hata kanisa unakuta kuna shamba yake, shule ziko na mashule huko.
Kwetu
Kama tulikuwa tuna break kwa shule tunaenda kukula miraa huko. Hata shule ziko na miraa.
unaona
Kwa shamba ya shule.
Shamba ya shule.
nakumbukanga nikiwa high school unapata meeting ya wazazi. Unaona wazee wanakuja na magari na park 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 hapo mbele ni miraa imewekwa hapo, alafu wako veve.
Miraa.
Wakiwa kwa ile meeting wako veve hawaoni.
Veve kabisa. Oh.
So kwetu mbaya sana.
Wamemedi kwa meeting.
Miraa si mbaya.
Ushaona kwetu mtu haruhusiwi kukula miraa.
So hiyo culture ya miraa, what are the okay, advantage ya miraa of course ni do wenye wame nini?
Ni ndo
Ndio.
Advantage zingine hiyo kumedi.
advantage zingine.
Miraa ukikula uwezi, mimi naonanga ukikula miraa unapiga mahesabu yako kamili. Yaani sharpen mind sana.
Ina sharpen mind.
Okay, mimi kama mimi nikichonganga, mimi nakaanga napiga shughuli na mende hapo napiga shughuli yangu.
Inakupatia energy.
Kabisa.
Inakupatia energy na kufikiria.
Nyimbo nyingi nimeandika. Mimi nimeandika kitu kama 30 songs na zote na nikichonga ndio naandika.
Lazima akuwe na kalamu hapo.
Ukichonga
Leta kalamu, ananiambia leta kalamu.
Alafu huwezi ukapata msee amechonga hapa anaanza kupiga na mangumi hapa vita nini?
Hakuna.
Huwezi.
pale maua.
Hakuna.
Hakuna, huwezi pata. Eti huyu amechonga eti juu ya veve anaanza kupiga watu.
Anapiga. Je, vipi? Hapa.
Okay.
Huwezi. Lakini kwetu watu hawaruhusiwi kukula miraa, kuchonga ni wa mama.
So,
Na pia ukiwa na ile
Na kama hujatahiri.
Haruhusiwi.
Kwetu kama hujatahiri upatikane unachonga miraa walahi.
But mademo wana hapa ni kwenu Muthara.
Hiyo utajua.
But Meru pale ukipita unapata hata mademo wanachonga.
Wanachonga wameanza kuambukizwa ile nini, lakini ukikuja kama kwetu wameanza hiyo tabia imeanza za Meru, lakini kama kwetu Tigania sasa.
Kama ni majenzi ndio wamebreak hiyo.
Tigania kuna ile mila iko pale.
Tigania East.
Ukiwa ndio mkule miraa tunaweza kushangaa bwana.
Hapo Kalama, Muthara.
Ayo hapo watu wanaanza kushangaa sana.
Ayo wanakushangaa.
Unaona eh?
Sasa hebu nataka nikuulize swali, process ya kuchonga. Hebu nipatie process ya kuchonga, unajipanga aje?
Mimi nikiamua kuchonga sasa nianze kupiga mambo yangu hapa, nita veve yangu niweke hapo, ni make sure niko na tools.
Hizo tu ndio nataka, hiyo process nataka yote.
Hapo niko na njugu, kitu kama maji, either maji anything like maji, soda,
Njugu hapo kama ya dhati. Prendita
Soda.
Prendita.
sonda chochote
So sana sana mimi nikichonga mimi nachukuanga maji na Prendita lazima nikuwe nayo hapo.
Lita moja hapo ya maji.
Na Prendita hapo.
na ka prendita hapo.
Shona tuseme kama na Big G, ile Big G si
Na bigiji.
Bigiji
ile si ya kuchonga, ni watu wamekuja kuleta ujuaji bwana.
So ni njugu, maji.
Big G, kama unatumia njugu, huwezi tumia Big G.
Oh.
Watu wa njugu watumiangi
Kama ni wa Big G, huwezi tumia njugu.
Oh.
Unaelewa eh?
Mm.
So mimi natumia, kama mimi natumia njugu mimi.
Mm.
Hapo njugu, maji, tuseme kama ni Predator ama kama ni sonda yako iko hapo, wewe unaanza kupika
Mm.
hapo uko mufti kabisa.
mambo yako. Kama ni
So unachonga, una sip kidogo.
hivyo tu, unajua ndio usinyongo pia usikoe koe, ile maji inasaidia
Kidogo hivyo.
Oh.
hapo, ushaona eh? Hivyo unapiga shughuli yako na hata ukiwa vipi unaweza piga kazi bwana.
Mm. Na nini? Hiyo design ya kuweka nini hapa
Taksini.
Kuweka
taxini?
Hiyo taksini.
taksini hapo.
Hiyo concept ni nini? Kwa ile msee ajui.
Okay.
Utazoea kama wewe ni mara ya kwanza utameza meza.
Utameza meza.
Utameza sana.
Lakini ukishazoeanga, unajua ile unafaa
Mm.
Wengine wakamui
uchiu
Oh.
miraa.
uikamu ile maji.
Ndio ukichuna unaikamua.
Oh, ile hiyo sasa unaisaga.
Unaiweka inakuwa sasa iko hapa. Kwa hiyo ile kitu unameza tu ni maji, unafaa umeze maji.
Unameza maji tu pole pole. Mm.
Ushaona?
Mm.
So ile ni ile design kukamua. For which kuna watu hawajui, kuna wengine jamaa aliniambia alichonga akameza yote kabisa.
Hiyo taxi ni so yeye anakula kama food.
Alichonga akameza yote, nikamwambia azi hivyo.
So inakuwa maji.
Na kuna hiyo sasa nini wase wako wamekula miraa pia ni kama wengi hawakulangi food.
Inakuanga hivyo,
Inanga appetite, inanga
Mm.
inanga appetite.
appetite.
Hata ukitema hivi
Mm.
Ukitema alafu unapata pia usingizi.
chakula hata unaacha nayo kabisa.
Mm.
Ngori, usingizi.
Kama unakula miraa, kama unafanya kazi za usiku, kula miraa.
Usiku hivi, saa kula miraa kabisa.
Usingizi au nani nayo?
Hautalala. Haina usingizi.
Haina usingizi. Hata ukisema ukitema una kitu kama 3 hours kabla upate hiyo usingizi.
Na unazumbuka sana hapo kwa
Mm.
Unazunguka sana.
kitanda.
Na kuna wase wakianza kuchonga saa 9 watamaliza 6 am. Kuna hiyo culture pia.
Hao ndio akina sisi sasa. Mimi nikianza veve saa 8, kama sasa nikitoka hapa tuseme niende nishike veve yangu pale saa 8. Nikitema ni saa 1 asubuhi.
Hapo mahali umekaa tu utakaa tu hapo mkichanga story.
Hapo nitatulia hapo tuchape story.
Tuchape story itafika mahali tuende kwa nyumba tutulie. Sasa unajua kama uzuri miraa inapenda unakuwa na company. Kama tukiwa hivi tunaweza kula miraa vizuri sana. Sasa mimi na bro tunaambia aje sasa tuende kwa nyumba tukakulia miraa huko.
Hapo ni sawa.
Na mnaweza kula miraa for 6 hours.
Hata sasa hivi.
6 hours ni kidogo.
Hata sasa hivi kama naanza kuchonga saa 7 mchana,
Labda ishe.
leo ni saa, leo ni weekend, Saturday leo.
Then saa tu.
Leo nikitoka hapa nashika veve mimi.
So ukifika home 6 ushike feve yako hadi saa 7 itakupata.
Natema asubuhi. Usiku saa 12 itanipata.
Saa 7 usiku? Ya kabisa.
Nitasema 6 asubuhi.
6.
Bado mmekaa mnachapa story. Story haziishi.
Sai kwanza sisi.
Haziishi hapo.
Ai.
Kwanza sasa uko na simu yako hapo wewe, ukiona mambo vile inaendelea kwa mtandao, mkipiga piga story, umerudi hapo tena uko kwa simu, unapanga mambo yako, niko na kitabu hapo labda naangalia naandika mstari imenikujia acha niandike ikae hapo kando.
Kumneti. Ai.
Ushaona eh?
That's why waleta stories za jaba.
Sasa hiyo hapo mpaka asubuhi sasa.
Jumuika hapa ni mpaka asubuhi, juu unajua wase wengi na wase wa miraa pia hawakunywangi pombe sana.
Mpaka asubuhi. Hakunywangi pombe. Ukiona mtu na kama mimi wewe si nipata na kunywa pombe. Na mimi unajua inanga expenses mingi. Mimi naenda pale nishike njaba yangu, tuseme kama ni njaba sana sana tunachonga njaba.
So kama
Unajua njaba, unajua kwetu ni miraa yenyewe. Unajua ile miraa ile. Kwetu ni ile miraa yenyewe, ile miti ile nanga,
Pia utatuambia difference ya hiyo miraa because najua kuna
lakini huku tunachonga njaba.
Kwa sababu hatuwezi
Juu
what's the difference sasa?
fika bei.
What's the difference?
ile tunashindwa kufika bei.
The difference
What's the difference between hizo miraa, jaba?
Okay, before nikueleze difference sasa hizo vitu mbili, kitu ya kwanza mimi natonganga hii njaba ndio kushindwa kufika bei. Ile bebe yenyewe kabisa.
Jaba is the cheaper one.
Ukiwa na chwani yako uko nayo.
imewekwa chwani.
So uko 50 bob uko nayo.
50 bob. Uko na nini?
Imewekwa ile karatasi.
Umeweka kwa ile pipa hapo. So mimi nikichonga ya so mimi inanipeleka hadi asubuhi.
So iko sawa.
Niko sawa.
Wow.
Lakini nikiamua kuchonga veve mpaka ninunue kama ya 300 juu sasa kale soroba moja ni 300 ama 200, si unaona itakuwa ya sasa ukiweka maji nini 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 unaona hata punch inatoka. Lakini mimi naweza amua kama leo sina nduru, leo nikitumia pesa mingi nitatumia so mbili.
So mbili.
So mbili uko pro
Mpaka hiyo tools na nini?
Iko proper.
mpaka tu
Iko proper. Lakini nikiamua kukunywa pombe, bro hapo 300 imetoka.
3,000.
So kuna mtu
So it's a cheaper option ya kujibamba.
kabisa.
ni cheaper. So hiyo difference ulikuwa unauliza difference ya miraa
Na
Ya jaba na miraa.
ya jaba na miraa. Unajua miraa watu wanachuna nini, jaba watu wanachuna kama majani chai. Kama ushaona majani chai vile. Yaani ni matawi unachuna hivi.
Matawi.
Lakini unajua miraa hata mti yake zinakatwa mpaka na mashine. Yaani ukisema ni kuangusha mti ya miraa.
inaweza toka mbao yenye imezeeka.
Sinajua hiyo mti.
Mti so na miraa ni refu. Unaona? Na alafu pia hii siku hizi
Na
So gani hiyo unajua kama majani chai?
watu wanapigia dawa. Hii njaba
njaba inachunwa kama chanja
Jaba.
wanachuna na inakuanga chini urefu yake haijapita hapo.
hiyo. Haiwezi pita hapa.
Oh, hii ndogo ndio miraa.
Hiyo ndio hiyo
Hiyo ndio
So hiyo
jaba.
njaba, ndio njaba.
ni so ukinunua,
Muguka.
Muguka hiyo.
oh, ndio muguka.
Muguka. Hii njaba hii ndio muguka.
Urefu yake
Muguka. So hiyo ndio mnakula kama, yani ukinunua unanunua kama majani.
Urefu yake ikiwa majani, ni kama majani hivi.
kama hiyo majani tu.
Si ile kijiti.
Ile kijiti ile kwa mti. Mti umemea na inamea kwa stem
Na inameanga kwa stem.
Oh, inatolewa kwa stem hivi.
hivyo. Kwa stem wewe unatoanga.
Si huko kwa branches.
Kwangu branches.
Unakuta mti yako ni mrefu kabisa huku Huku kote imemea vitu nzuri kabisa, una hiyo ndio sasa
Huko juu. Oh, hiyo ndio.
Hiyo ndio miraa sasa hiyo yenyewe.
miraa yenyewe.
Hiyo unasikia veve,
Oh.
Miraa kabisa, unasikia veve,
alele.
Hiyo sasa ndio expert.
alele, kangeta.
Hiyo ni expert mbaya.
Nispare sana.
Ah, hiyo ni expert bwana.
Oh.
Hiyo ni expert.
Sasa hiyo ndio mimi najua.
Hiyo ndio unajua.
Eh, hiyo ingine sijui, sijaona hiyo ya matawi.
Jaba. Hii ndio inauzwa huku.
Unaona hiyo matawi, hii inauzwa huku.
Hiyo ndio inauzwa huku ukizunguka huku imejaa.
Hiyo ndio inauzwa huku bwana.
Na disadvantage hii ya matawi pia, sasa sisi tunatumia inapigiwa ndawa.
Ah. Mm.
Unajua miraa choma inapigiwa ndawa.
Oh, kuna ilikuwa niulize, kuna kadawa fulani kana
Inapigiwa ndawa eti oh sijui isiumwe na umbu sijui nini. So unaweza chonga usikie pia unauma tumbo.
Unaweza kula hivi usikie hata inanuka dawa kama unasikia harufu ya dawa inatoka.
inauma tumbo.
Lakini miraa yenyewe kutoka home ile pia ile hata ukipanda kwa msitu wacha
Iko fresh.
Itamea.
ikae huko.
Hata zingine za kwangu kwa misitu zimemea.
Na hiyo dawa.
Hiyo ipigi yangu ndawa hiyo. Lakini sasa njaba inapigiwa ndawa.
Ah. Hiyo dawa ni ile ya kufanya wasee wakuwa addicted ama inaongeza steam.
Matawi wanatakanga unaona kama ukipigia dawa wewe kwa hii wiki yani utachuna tena.
Inataka matawi imee vizuri.
Itamea haraka sasa.
Oh, inapigwa dawa ikiwa kwa shamba.
Ikiwa
Kwa shamba.
Oh, ndio ikuwe imea haraka.
Ndio imea haraka. So unapata ile ndawa sometimes ina affect watu.
Oh.
Una watu unaangalia na mtu unaona mdomo imeanza kuwa complain. Ndio ile ndawa.
Oh, ni dawa.
Ndio haifai.
ile dawa.
So kibai unafaa uoshe ama?
Inabidi tu wewe unaamini ya Mungu na mahali na ambaye itakuwa imemaliza siku. Unajua wengine wanachuna kabla haijamaliza siku ndio maana ina affect.
Inafaa kumaliza siku ngapi?
Sasa kitu kama 2 weeks hivi. Kama 1 week, 2 weeks hivi.
Ndio mtu avune. Yaani ukispread dawa.
Dawa ni 2 weeks.
Ukispray dawa unafaa ipe 2 weeks.
Ah.
Lakini wengi hawangoji.
Oh.
Lakini sasa wangoji juu inakuwa imemea haraka.
Wangoje wanao.
So unaona mimi acha nichune bwana.
Oh. Mm.
Inshallah. Hivyo na kuna difference na pia ikifika ni kuchonga.
Eh, noma sana. Sikuwa najua hiyo difference.
Okay, steam ni the same but kuna ingine ina
Mm. Mm.
Nyege, kwanza hiyo jaba hiyo, sijui kama hiyo ndawa wanapigana kama
nyege bwana. Kwanza hiyo njaba iko na nyege zingine sijui.
Hiyo ya vijiti sasa.
afadhali hii hiyo matawi.
Hii ya matawi.
Iko na nyege zingine.
Inaongeza?
Ai,
Nyege iko na nyege.
Ah.
Lakini unasikia unataka lakini
unasikia tu bwana.
Ah.
haiamki.
Ah.
Hiyo nayo.
Sasa hiyo ni nyege gani bana?
Hiyo hata ukiwa na
Mwili inataka tools zinakataa.
Inataka unatoka hata kutafuta mwanamke bwana huko nje.
kabisa
Ah.
Lakini maneno hapa
mutaamsha
Inaua.
lakini unasikia.
inaua kabisa.
Inaleta steam alafu inaua. So ni disadvantage.
Lakini ukikaa hivi umekaa,
Mm.
Unasikia tu ai.
unasikia hii kitu inataka bwana.
Mm.
Lakini ayo, hiyo ni jaba, hiyo ndio disadvantage jaba.
Hakuna.
Lakini miraa inanga hiyo.
So uki nini for long, for long.
Pia
Sasa itakuharibia familia, itaharibu hiyo nini?
Itakuharibia. Si unasikia hata mandemu wengi wanalalamika hiyo kitu sana.
inaweza kuharibia.
Ah.
Ana
Sana.
Sije, okay.
Sana.
jaba hiyo ndio disadvantage, lakini miraa
Njaba ina na unaona hata alafu kuna wengine pia wakikula hiyo njaba hawana haja na wanawake.
Mm. Mm.
So inategemea.
Actingo wengi. Actually ni wengi.
Unaona watu hawana haja kabisa.
unaona unaja na wanawake. Jamaa akishashika jaba yake hivi hata kuoa mambo ya kuoa alishachorea.
Ah. Ah. Hakuna.
So
Na ukienda pale Meru is a number of youth kuna wengi sana wameharibu wetu akili ama maisha yao imepotea juu ya kuchonga miraa.
Ndio kuchonga miraa.
Yeah. Hiyo addiction.
Hiyo mimi nisema ni addiction.
Na nasema ni unaona bro, tukiweka pombe hapa hapa tuweke hata vile
Ni
Miraa hapa.
vile vyovyote zenye tunajua jua, achana hizi zenye si hatujaitumia pombe, on drugs zenye tunaweka bro, kati ya starehe zote hakuna starehe inapita miraa.
Mm. All drugs zingine. Mm.
yaani wewe ukikula vile
Ah.
Hiyo mimi nakwambia.
unasikianga, vile unasikia una feel
Walai.
Walai, hata pombe.
feelings zile una feel.
Hiyo steam.
Ile steam ile.
Hey.
So ndio maana unapata watu wengine, unapata mtu yeye anakuanga tu ikifika tu ukienda hata huko Meru unapata mtu anakaa kama ni kichwa inaruka, amevaa tu
Mm.
Hata ogi.
ametaxi kwa hapa juu yeye
Eh, eh.
Mwambie inakuonyeshanga comfortability.
yani ina
Inaweza kuonyesha kama wewe uko na hata nyumba, magari, nyumba mahali, magari, wewe ni tajiri fulani hivi, unajiona hivyo. Yaani
yani
Oh.
ukikaa hivi, oh shida.
ukishashika ile jaba unajiona wewe ndio kusema.
Yaani hata unakaa hivi uko shida lakini unaona ni
Ah.
Yaani ile stimu inakupea hata kama uko na roho unaweza pata hata umeharibu roho yako juu unaamini hii.
kama uko proper, uko sawa kabisa. Nitapata tu mimi niko
Sintapata. Yaani inakupea
Oh, uko too comfortable.
sawa, niko sawa.
comfortable, inakupeanga hiyo.
Wa.
Unaelewa? So lakini yani inakupea kurelax fulani, unaona mimi ni baso.
Mm. Mm.
Haujui kesho vile kutakuwa kubaya.
Ya, hapa hapa nakubali kabisa.
Mimi ni baso. So ndio maana unapatanga watu wengine huko vichwa zinakaa kama zinaruka ruka.
Ah.
Ndio yeye alikaa tu, alikaa
Ah. Ako easy.
Alikaa tu, si unaona unasikianga mtu akikwambia hata ukiwa unakula mrao unaona umeanza kujenga nyumba magorofa huko Eastleigh sasa.
Apate yake kidogo. Mm.
Yani
Oh, that's why watu wa jaba wanapatiana stori za ufala.
unaona anaweza kupea
Sana.
Eh.
story hivi.
Kumbe so ni ukweli, si jokes.
Si jokes, ni ukweli.
Ni kweli, ni kweli.
Stori za jaba ni ukweli.
Story ya unaweza anza hivi utupe story ni ukweli kabisa lakini ni uongo tupu.
Eh.
Yaani wewe mwenyewe kwa akili yako unaiona ni ukweli na iko kabisa.
But kwa akili yako unaiona ni ukweli.
Hata nakwambia vile mimi nataka nifanye hivi bro.
Eh.
Nitafanya Na wewe hiyo ni kitu huwezi, hata una uwezo wa kufanya.
Hata una uwezo kufanya hiyo kitu.
Eh.
Lakini wewe kwa akili yako
But wewe unaiaminia kabisa.
Unaona kweli.
unaiaminia.
Baadaye mimi nimedhani ni jokes watu wanaleta juu ya miraa, kumbe eh.
Ya inakuanga hivyo.
Iko. So
Na mbona lazima uchane kila siku?
Mbona isikuwe kama drink pengine unaweza
Hiyo ndio nilikuwa nataka kukuambia watu wengi kama hao vijana unasemea wanakubali miraa watawale, unaona?
Hapo sasa.
ni so ni ufai kuchana kila siku.
Hapana, si starehe bro.
Si ni starehe.
So
Oh.
Si tukule weekend.
weekdays unafanya nini? Mimi weekdays siwezi nifanya niko jaba.
Mi weekdays naenda
Ah.
Wewe weekday mimi nilale bwana.
job, nichape job yangu, nirudi, nioge, nikule vizuri, asubuhi
Ah.
Weekend ndio siku ya starehe.
niamkie.
Ama tuseme Friday.
Oh, so ni vile watu wanaenda drinks, wewe unaenda.
Sasa nao umefanya njaba, njaba si chakula bro.
Mm.
Hapana, unafaa like unakuwa na ile ni njaba ni starehe.
Eh.
Kwetu acha nikupe kitu moja ujui kuhusu sasa Meru.
Mm. Mm.
Meru inakuanga ikifika masaa kama ya saa 80% ya people.
Hata mkiwa mashamba tu.
Mm.
Tuseme hata mnalima mko shamba nyinyi mnalima imefika saa ngapi? Saa 10. Unaona kila mtu anaweka jembe chini,
Mm.
Naona huko unapiga shawa.
anaenda anapiga shawa, anachukua miraa yake anatoka. Unaona mwingine ni dereva wa matri, anaamua kupaki gari ama anapatiana, anaingia kuchonga.
Mm. Mm. Eh, kwa chuam.
Njaba ama mveve, miraa si ya kuchonga, ile ni starehe.
Si ya kuchonga kuwa kazi.
Oh.
Si ya kuchonga tu. Unajua wengine wamefanya, unapata mtu ako mjengo, ako veve. Hapa.
Ah. So watu wana abuse.
Watu wana abuse.
Abuse. Na njaba na miraa, miraa either kama ni njaba ama kama ni miraa inahitaji usafi.
Mm. Mm.
Utapata watu wenye wanajua kuchonga.
Unaoga. Eh.
Lazima
Ai,
Eh, luku.
wapake.
hata ukimbaia anakuambia "Ah, ngoja kwanza nioge."
Acha nioge.
Alafu apige luka atoke. Unaona eh?
Ndio ukisikia poa at least uko presentable.
Hao ni wale watu wa weekend, wale wanachonga weekend, yani wakati si weekend, weekend zao unaingia unaona hapa unaona mtu anaanza Monday to Monday.
Ah. Mm, mm. Mm, mm.
Ameanza tarehe 1 mpaka 30.
So hao
Hao nao. Sasa ukiwa hivyo nayo utapotea.
Noma sana manze.
Utapotea bro.
Leo tumeattend masterclass ya miraa manze. Eh, nimelearn vitu mingi.
Unaona?
Wadosi pia wanachapanga miraa.
Eh, bana.
Kuna wadosi najua.
Ndio tunachapanga bana.
Chapanga miraa sana.
Hakuna kabisa.
Noma sana manze. Stori za jaba. Eh,
Sasa jaba jo.
Stori za jaba.
imekuwa fiti manze.
Si ndio?
Eh, stories zimekuwa long, zimekuwa interesting.
Imekuwa fiti.
But naomba tukatie hapo manze. Maybe parting shots pale tuki sign out.
Manze.
Hiyo jina yenu wasanii mlisema ni
M Square,
Ni M Square. M
M
M Square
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 254.
254.
254.
Subscribe hapo. Fanya mambo yako kama kawaida.
Anasema ni mapacha baby.
Mapacha bebe.
Hiyo ngoma yenu inaitwaje?
Ndio mtatuona hata mkizima taa.
Mtatuona manze, mtatuona manze.